Sasa sitaki kujigamba, lakini mimi ni mmoja wapo katika mjadala wa ulimwengu mzima juu ya siku tulizo nazo, na ni kweli siku za mwisho ndio hizi, kiasi kwamba watu wengine wamefikia msukosuko, wakifanya mahesabu yao wanakuta kwamba miaka ile ya kurudi kwa Kristo imetimia mwaka huu wa 2020. Wana wasiwasi, na wengine wanasema mwaka ujao, hasa wa sehemu ya Uyahudi, Yesu yuaja. Lakini katika ujumla wote, Biblia inasema wazi kwamba hakuna mtu ajuaye siku wala saa, ila ishara na dalili zote za kuja kwa Yesu kulinyakua kanisa, hizo zote zimekamilika. Mojawapo ya ishara nimezungumza hapa, mkakati ulioko duniani wa kuwa na dini hii na serikali hii. Na mwezi huu palikuwa na kikao kimeitwa na Papa cha watu kutia saini sasa mkataba, na wasomi wote dunia nzima walikuwa macho, ila wamesukuma mpaka mwezi wa 11 kutia saini juu ya dini moja na serikali moja na msimamo mmoja. Na rais wa Ufaransa ndio mchochezi, anaitwa Macron, mchochezi sana wa jambo hili. Sasa nasema hivi kwa sababu mambo haya yanatokea wakati wetu, na Biblia inasemaje? Inasema kizazi hiki hakitapita hata haya yote yatimie. Lipi litakalotimia? Unyakuo wa kanisa. Mungu akubariki wewe uliyefika kwenye fundisho hili na umelisikia. Nasema hebu kayaweka katika matendo yale ambayo umeyasikia. Kurudi kwa Kristo kumekaribia sana. Hakuna mtu ajuae siku wala saa, na inaweza katokea wakati wowote. Na kama nilivyosema kwamba wasomi wengi katika mjadala wana wasiwasi kuanzia mwezi huu wa 9 huu na siku zinazokuja. Asante kwa kunipa nafasi ya kusalimia kanisa mwangalizi. Nimemaliza, nimesalimia kanisa. Jamani, Mungu awabariki.
Asante. Basi ngoja tumsumbue. Hebu simama pale ulipo apate kumshukuru Mungu kwa ajili ya kufunga ibada yetu. Karibu sana.
Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, Bwana wa mbingu na nchi, tunakuinulia sifa, heshima na utukufu tukisema asante kwa siku hii ambayo umeifanya na umetupa wanadamu tujihudhurishe mbele zako, kama vile katika ibada hii Bwana tumehudhuria, na neno lako latupa uhakika na uthibitisho kwamba walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina lako, wewe upapo hapo katikati yao. Asante Bwana Yesu kwa kuwepo katikati yetu siku ya leo. Asante kwa kuwepo katikati ya ibada hii. Na asante kwa mtumishi huyu ambao umemtumia kama chombo kwa ajili Bwana ya kulijenga kanisa na kulihamasisha kanisa na kuinua kiwango cha imani cha kanisa lako, mwili wa Kristo waliohudhuria. E Mungu mwaminifu, ninasema asante kwa ajili ya kila mmoja aliyefika katika ibada hii. Mbariki. Na Bwana, kama tulivyoanza kwa jina lako ibada hii, na sasa Bwana tuhitimisha kwa jina lako Bwana Yesu. Na tusaidie na sisi ujumbe huu kuupeleka hata kwa wengine ndugu zetu ambao hawakufika katika ibada hii. E Mungu mwaminifu, na utamkia baraka tena Bwana uongozi wa sehemu wenye maono ya kuushikamanisha mwili wa Kristo katika mji wetu wa Tanga pamoja, ili kujihudhurisha mbele za uso wako katika ibada. Wabariki tena na tena, wajalie kuandaa ibada zingine Bwana siku zijazo. E Mungu wetu mwaminifu, kama ulivyotubariki kuanzia mwanzo wa ibada hii, Bwana watamkia baraka watu wako hata tunapoondoka mahali hapa, wabariki, walinde, watetee, na zaidi ya yote wape ujasiri wa ushindi dhidi ya yule mwovu. E Mungu wetu mwaminifu, tuahirisha ibada hii tukiomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu awabariki.
Amina. Bwana asifiwe. Niseme hapa tumefikia mwisho. Mungu akubariki sana, tuwatakie baraka wa Bwana. Siku nyingine tukitangaziana, basi tunaomba wewe usikose, ufanyike shahidi kwa mwingine. Mungu akubariki, twende na amani ya Bwana Yesu. Salimie jirani yako.